Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo na imani ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Nimekujia na title inayosema nguvu ya maneno ama nguvu ya kutamka. Nataka niseme kwamba kama dunia tumefika hapa tulipofika ni kwa sababu ya tamko. Dunia iliumbwa kwa maneno, dunia ikapotoka kwa maneno, na dunia inaweza ikarekebika ama ikarekebishwa na kurekebika endapo watu wataongea maneno. Ila inategemeana tu waongeaji hao wanaongea maneno gani na ya kutoka kwa nani. Ila maneno siku zote yana nguvu na yana uwezo wa kubadilisha upepo. Ndani ya maneno ndo utajua huyu mtu ni mwovu, ndani ya maneno ndo utajua huyu mtu ni mwema, na ndani ya maneno ndo utajua mtu anataka kuharibu ama kutengeneza. Na maneno mara nyingi sana yanakuwa yanafunua kile kilichomo ndani ya moyo wa mtu. Vitu ni kweli vinajijenga ndani, alafu maneno yanakuja kuyadhibitisha yale yaliyomo ndani. Ndio maana Yesu alisema kwamba kimjazacho mtu ndicho kimtokacho. Kwa hiyo yale ambayo yanajaza ufahamu wako, yale ambayo yanajaza moyo wako, ndiyo ambayo utajikuta mara kadhaa unayatamka hayo, unayatamka hayo. Dunia iliumbwa kwa maneno. Yaani utamsikia Mungu kwenye Mwanzo 1 anaanza, Mungu akasema kiwe hiki kikawa, kiwe hiki kikawa, kiwe hiki kikawa. Vitu vyote viliumbwa kwa maneno. Hata mwanadamu Mungu akasema, akatoa tamko na tufanye mtu. Kwa hiyo unakuja kuangalia vitu vyote vilikuwepo ni kwa kutamka tu. Kwa ndani ya tamko kuna uzima na kuna utokeaji wa vitu. Ndio maana tufike mahali wote tuwe waongeaji. Na tutaongea nini kwa kizazi hiki? Tufike mahali tuongee yale ambayo tulitakiwa kuyaishi, yani mema. Tusije tukaacha na kunyamaza, tunasema tunamwachia Mungu. Na pia shetani naye kwa kutuharibu anaongea, mimi nadhani anaongea. Ndio maana kuta kila mahali zipo nyimbo ambazo zinaharibu fahamu za watu, kuna video ambazo zinaharibu akili za watu, kuna maneno yanaharibu akili za watu. Kwa hiyo kila kitu kinaongea, kila kitu kinaongea. Na yote hayo yanataka ndani yako yaingie yale ambayo ile sauti inalenga. Kuna tu aina mbili ya kuongea, kuna kuongea kwa kutoa sauti, pia kuna body language, namna mazingira pia yanavyoweza kuongea. Ndio maana hata mabubu wanaongea, mabubu wanaongea, kuna mazingira ukiafika yanaongea, lakini yote hiyo inaongea ili ikujengee kitu ndani yako. Ndio maana sisi ambao tunaongea tunalazimika kuongea yale ambayo Mungu alikusudia tuyaishi duniani, ili watu waweze kujua namna gani walivyotakiwa kuishi. Najua kuna kitu ambacho duniani kwetu hapa tumeachia serikali. Serikali zitulelee watoto, serikali zituamulie. Ila mimi ninachoifahamu ni kwamba ni kweli serikali wamepewa authority, lakini pia najua mtumishi wa Mungu yuko juu ya serikali. Na kwa mara ya kwanza kabisa Mungu ameanza kuona uovu wa wana wa Israeli, kwamba wamefanya uovu na uovu mkubwa. Soma kwenye Samueli wa kwanza, utakuta wana wa Israeli wakajitakia mfalme, wakati zamani watu wote walikuwa wakiongozwa kwa neno la Mungu na kwa neno la mtumishi wa Mungu. Walikuwa chini ya uvuli wa Musa. Musa alikuwa ni nani? Mtumishi wa Mungu. Hapakuwepo na mfalme ama rais. Walikuwa tunasimamishwa wasimamizi ambao wote hao watafuata neno la mtu wa Mungu. Ndio maana unakuta hawakuwa na vya kelele kelele mara nyingi. But leo Na watumishi wote wafuate neno la serikali. Serikali zenyewe hizi zimeundwa kwa mbinu na akili mbaya. Wengi tu wanaundwa, wapo kwenye viti kwa maslahi yao wenyewe. Fuateni maneno ya Fayulu, fuateni maneno ya rais. Ndugu, rais huyu inategemeana amewekwa kwa misingi gani? Zamani wafalme walikwenda kutaka maarifa kwa mtu wa Mungu, ila leo mtu wa Mungu asiongei, akiongea mwachie Mungu. Mimi nadhani kumwachia Mungu kwa mambo ambayo una uwezo wa kuyaongea, hiyo inatafsirika kwamba ni kiburi. Sasa nataka niongee nguvu ya maneno. Kwenye maneno unaweza ukaleta suluhisho, unaweza ukaokoa. Na kwenye maneno wanayoongea watu wabaya wanaweza pia wakaharibu dunia. Kibaya zaidi, waovu waga hawaachi kuongea, ila wanataka mtu wa Mungu aache kuongea. Waovu hawataki kuongea, hawaachi kuongea kwa sababu hawajakusudia kuacha kuharibu watu, ila wanataka mtu wa Mungu aache kuongea, amwachie Mungu aliye mbinguni aongee. Lakini hapana, hatuendi kwa namna hiyo. Mimi nafikiri tunatakiwa tuongee uovu ni uovu, ili waovu wajue wanayoyatenda ni mabaya. Sio sisi tuongee uovu wa mtu mtuambie tunahukumu watu. Kwa nini nyewe mkitenda maovu na mkiongea maovu hamtaki kwamba myafanye basi ni kwa siri? Mkifanya maovu mnaongea hadharani, mkitukanana mnatukanana hadharani. Sisi tukushauri private, wewe tukushauri private. Mimi najua nguvu ya maneno. Unapoongea hadharani kuna watu unawaharibu wewe. Ndio maana na mimi natakiwa niongee hadharani ili kati ya hao uliowaharibu na mimi niwatengeneze. Na mimi niwatengeneze. Hivyo ndivyo ilivyo. Hiyo ndio maana ya nguvu ya maneno. Unapoongea hadharani na kutaka kuharibu watu hadharani, ujue na mimi nitaongea hadharani nitake kuwatengeneza watu hadharani. Yesu asifiwe. Kwa tufike mahali tujue katika mengi tunayoacha kuyaongea tumechangia uharibifu wa wengi. Yaani katika hiki ambacho kinaitwa hekima duniani leo, tumechangia uharibifu wa watu wengi. Uwezi ukaona mtu anaishi vibaya uache kuongea eti kwamba una hekima. Hujajua kuishi kwake vibaya amewashawishi watu wangapi kuishi vibaya, na kitu ambacho akikemewi hicho kinaonekana kwamba ni kizuri hata kama ni kibaya. Kwa nini Marekani wamehalalisha kuvaa suruali kwamba ni vizuri na mtu kuishi vyote? Kuna kitu ambacho wanaita sexual harassment, kwamba ukimtizama mwanamke kwa jinsi ya zinaa, sijui anaweza akakustaki na unafungwa. Mimi jana nikawa nasoma mahali nikakisoma hicho kitu, ni kile tu ukiangalia mwanamke kama kwa kumtamani tayari atakustaki na utafungwa. Jana nikawa tafakari nikasema hivi, kwani hiki kitu kitokee, ani mtu atizamwe kwa zinaa, ajiangalie kwanza anavyovaa, ajiangalie anavyovaa. Mimi nilisema hapana, Mungu kuza tu Kiingereza changu, kuza tu Kiingereza changu mimi, haya ndo atakayonifungia na mimi, haya ndo uwezi ukasema kwamba ukimtamani mtu kwa zinaa anaweza akakustaki na unafungwa, wakati wenyewe wanayovaa yanamhamasisha mtu kuwatamani kwa habari ya zinaa. Ndio dada zetu wengine wa Kiafrika wameanza kuvaa hivyo hivyo. Mimi sio huyo, mimi sio huyo. Najipanga bado, naomba tu neema ya Mungu. Kama ni kufia huko nifie huko, lakini nitaongea kwamba kama kuna kitu kinaitwa sexual harassment, kuna hicho kitu, lakini nataka niwaambie kinasababishwa na uvaaji mbaya unaotokea, uvaaji mbaya unaotokea. Sasa hayo yote tunaaminishwa tu na watumishi wamenyamaza. Marekani wamehalalisha dhambi kwa sababu hawakutokea wakwenda kinyume na hayo, kwa sababu sifa moja ya wazungu ni unafiki. Unafiki. Kwa hiyo tuyarekebishe mambo kwa kuyaongea. Mambo yalikuwepo kwa kuongea, mambo yaliharibika kwa kuongea, mambo yakajitengeneza kwa watumishi walioongea mpaka Yesu aliokoa dunia kwa kuongea. Kwa hiyo na sisi tuyaongee mema tunayoyaona na tuyakaripie maovu tunayoyaona kwa kutaka kutengeneza ulimwengu wetu huu. Lakini kwa hiki kinachoitwa hekima, tunyamaze kwa mujibu kwamba tuna hekima, tutaumia. Tutaumia. Tutaumia yani. Ona ndugu zako anafanya vituko, unyamaze eti una hekima, tutaumia. Mungu atusaidie tuweze kutembea sawa sawa na alivyokusudia.
Kunyamaza asilimia kubwa mimi nataka ni kiburi ama ni mapepo. Kristo asimame nawe. Amen.